Ulifanya mzuri kabisa, uwe na ile roho ya upendo.
Namshukuru sana Mungu ambariki.
Utakuwa unagonjewa upate vingi, ubariki na vingine vipi, tubariki ubariki na vingine.
Mungu akugashianire nakandi n'akazi kawe kagenderere.
Na mimi nakushukuru mama yangu, na mimi nashukuru na benye biko banatupatia avyo.
Mi kwanza mbea kushukuru, nitacheza kwa muziki na furahi sana mtoto wangu.
Karibuni ndugu mtazamaji wa GMTV, na kwa mara nyingine ni kama siku ya leo tumeamka na Mwenyezi Mungu, basi tunashukuru kwa kuweza kutufikisha kwa wakati kama na huu. Na ndugu mtazamaji, ni kujulisha ya kwamba tuko na wewe katika kipindi cha Faraja, na hivyo faraja ya siku ya leo imepatikana kutoka nchini Marekani na imetokea kwa dada yetu ambaye alikuwa anaishi hapa kambini Gasorwe Kinama, ambaye anaitwa SIYAJALI Adeline. Ni dada yetu ambaye yuko huko nchini Marekani ama Amerika. Ya, na huyu dada amekumbuka sana, amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kufika kule, amemjalia kufanyikiwa kupata vitu fulani fulani, kazi na kadhalika. Akasema ya kwamba basi naye aweze kujumuika pamoja na wazee, yatima, wajane pia na walemavu ajili ya kuweza kutoa faraja kama na hii ili aweze kupata swahabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dada yetu tumtakie kila laheri, tena tuseme ya kwamba Mwenyezi Mungu akujalie na ulipotoa uzidi kubarikiwa, upate maradufu ya mambo uliyoyatoa. Kwa hiyo ni kukaribishe ndugu mtazamaji katika mgao wa siku wa leo. Faraja itakuwa ni kwa hawa wazee ambao nawaona hapa hivi. Kwa hiyo tuko pamoja na timu nzima ya Gasorwe Media TV, pamoja na nyuma ya kamera tuko na Omarion Breezy na hapa kwenye mic uko na mimi Dia Dadi. Kwa hiyo shikamana na sisi katika mgao wa siku ya leo, twende pamoja. Naam, ndugu watazamaji, nyinyi ambao mko natutizama kwa muda kama na huu, tungependa tuambia kwamba faraja ya siku ya leo tutafanyia mgao hapa ambapo mnapaona, na hivyo watu wameshakuwa tayari kama gisi tuko tunazungumza. Kwa hiyo tunataka tuwakaribishe na tuweze kuwaambia ni wapi kwenye faraja ya siku ya leo imetokea na ni nani aliyesaidia kufanya hichi kitendo cha siku ya leo. Kwa hiyo kaa makini, endelea kufuatilia luninga yako na vile vile kama wewe ni mpya kwenye TV yetu, basi usikose ku follow wala ku subscribe wala ku like channel yetu na ku comment kama tutakuwa tumekosea kwa kufanya makosa fulani fulani, na kama umependezwa na mambo yetu, basi jaribu kushare na rafiki zako image hii ambayo tunagabua hapa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na wandugu wenyewe mko hapa, jambo kwanza. Kwa siku ya leo tunajua kwamba tulikuwa siku nyingi hatutoi faraja wala hatutoi hivi vitu kama vyenye mnaona hapa hivi. Hivi tunavipitishaga mkipindi chetu chenye tunafanyaga hapa kwa televizio, kipindi cha Faraja. Faraja natumaini kila mtu anafahamu ni nini. Na siku ya leo tumebahatika kupata hivi vitu kutoka nchi ya Marekani, Amerika manake. Amerika pako dada yetu mwa mwenye aliendaga anatokea mkartie ya sita, alikuwa anaishi pale kwa Dewayo. Jina lake kwa SIYAJALI Adeline. SIYAJALI Adeline alitoka hapa bado angali mdogo mdogo hivyo, lakini kule ameshakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anaishi mkartie 6 kama sisi tunawaambia, selile ya pili, mezo ya kwanza na ya pili ndio ilikuwa kwabo. Ni fie mdogo kabisa, ametoka hapa angali mdogo, lakini amefanya vitu kama hivi. Ni jambo la kushukuru Mungu na ni jambo la kumsifia sana, ajili sio kila mtu mwenye na hii roho ya kutoa. Na niwajulishe ya kwamba faraja ya leo tumeigawia watu 50, ndio wenye tuliandika watu 50. Na gisi tulipangilia mgao wetu, mnaona kama tulinunua hata mifuko, tukongojea kuambia kwamba mlete mfuko wala nini. Kila kitu kimenunuliwa hapa. Tumenunua mfuko wa kutiemo unga wa muhindi, tuko na maharage pale vile, tuko na sabuni, Tuko na mafuta, vile vile tuko na chumvi pia. Kwa hiyo jinsi tutagawa ni hivi. Mnifate vizuri pasiko mwenye atajilaumu. Tutagawa, kila mtu atapita anachukua kamfuko kamoja, mwenye tutaita atachukua kamfuko kamoja, watampatia hawa ndugu zangu wa Gasorwe Media TV. Kamfuko kamoja kaunga, kamfuko kamoja ka maharage, atapewa kasashe kamoja ka mafuta, atapewa sabuni moja, atapewa sashe moja ya chumvi. Ndo gisi mpangilio tumeupanga hivyo, ajili tuenezane kidogo kidogo, kila mtu asiende kulaumu wala asilalamike, labda inaweza tusaidia kutupitisha hata kusiku ya leo. Bo, sisi kawaida yetu tumewambia kama ni wa Gasorwe Media TV, mnaona huyu kijana hapo anavala hiyo t-shirt yenyewe inaandikwa iko GMTV, maana yake Gasorwe Media TV. Kwa hiyo ndo kazi yetu hii, sisi tunakuwa tunaomba kama gisi watazamaji wako wanatufuatilia kwa saa hizi, wanatizama venye tuko tunafanya, alafu wanasaidia kutoa ule msaada. Juzi tulikuwa kule kwa masomo ya primaire, pako wenyewe tuligawia, wenyewe walipata vilo 10 10 ya bunga kutokana na msaada wenyewe ulipatikana. Leo tuko hapa kupa yote, hapo tuko na vilo 5 5 vya bunga, tuko na vilo 3 vya maharagi, tuko na chumvi sijui kama ni nusu kama ni kilo sijui, tuko na sabuni na mafuta kama kisi tuliwaambia. Kwa hiyo ndugu, niwaambie au niwaombe kitu. Watu wanakuwaga na imani wao, wanakuwa na busara. Haikwagi vizuri upewe kitu uende unalaumu, uende unakisema vibaya, ni kitu chenye umepewa. Hata iwe kama ni kitu chenye hautaki, unaweza ukakipatia mwingine basi akarizika na kile kitu kama wewe ukitaki. Lakini sio vizuri uende unalaumu au unapiga kelele kwa watu unasema bali nipatia nini wale au walitoa nini wale. Ni vibaya sana. Tulisikitika sana senye tuligawa manguo hapa hivi yenye litoka kwa kijana Reverend. Na natumaini atakuwa atutizama naye, atakuwa iko naangalia venye tuko nafanya. Kuna watu wenyewe walienda wanasema vibaya kupitia mgao wenyewe tumefanya, na si hatukupendezwa nayo maneno. Juu tukipita wanatuambiaga, unakutaka kwenye tunapita wanatuambia mlifanya vizuri, wengine mlifanya vibaya. Lakini hatulaumu sisi, ila tunalaumu juu tunakuwa tunafanya vitu wenyewe haviko havyo. Kitu chenye unapewa kiko kitu cha kulaumia. Haujui kwenye kimetoka, ule mwenyewe alikupatia haujui alikuwazia, hakukuwa na kujua hata. Wala wewe kuweza hata kumsaidia hata kwa kitu chochote. Lakini anajitolea kusema acha ninunue kanguo wala ninunue chakula nipatie watu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, sio la kulaumu. Bo, tumejitahidi kuandika vikundi vinne vya wenyewe watapewa hivi vitu hapa. Tumeandika wajane, tumeandika wazee, tumeandika watoto yatima, tumeandika pia na ndugu zetu walemavu. Kwa hiyo ubu mwenyewe tutapata unaweza tusaidia hata siku ya leo inapita wala hata siku ya kesho inapita. Tunajua kama tutapokea tariki 6 na walituambia kama tutapokea kilo kimoja cha bunga, lakini hapa tuko na vilo 5. Sawa. Huyu dada yetu alijitahidi gisi anaweza, basi akafanyikiwa kupata hivi na tuvichangie sie wote. Kwa hiyo ni waombe pasiko wa kulaumu tena. Naam, tunaanza mgao wetu na aliyetufungulia mgao wetu ni nani? Siapata Elizabeth. Siapata Elizabeth apite. Tunamuita pamoja na Fatuma Ana, Rafaele Ruhumbira, Arena Nyamasoso, Katarine Uwamahoro. Kwa namaliza akijisikia kuzungumza atanifata hapa nimpatie. Hapa pako wamama ambao wanasema watashukuru, sijui kina kaka na wengine wenyewe watashukuru. Basi tuendelee na mgao wetu tusikie maneno yao kidogo. Mama ndoi.
Twashukuru mama kile akaba mtu takuyiji na watu tabalo tatuyiji hali kwa katubika umutima gwawe ku bushobozi bwa data Rurema wakengera kutuheza guno musaada. Mungu akutabale akuyongerere emigisha na kusezi kandi ukengere n'abandi na twesho tatuyibagere mu kwatukire hano mukambi kongwa mwingi Mungu akwesana Ne si ajali aliko ndakuyiji aliko gamenya naho na nani naye akumenye.
Yesi ajali. Sawa. Kongwa.
Akisanti sana, Mungu akubariki kabisa. Vile hiyo mshado natupatia mama, Siku zote ubaki unatukumbuka, usisahau na kwenye ulitoa hivi mama, harudie vingine tena na kesho ututumie tena. Asante sana.
Turashimiye cyane uno muntu kuba adufashije, ndamukengurukiye, Imana ihezagira aho yakuye. Asante.
Sawa sawa, turakuramukije uje kuri muzima kandi ugize neza, ugize neza kuduheza nyine ibyo kurya, kandi uzoduhorere gutya, uzoduhorere gutya kabisa.
Tunaendelea kuita Kango Lokati
Abantu bangana gutya kuduheza nyine ibyo kurya bimeze gutya. Imana iguheze umugisha, Imana ikugirire neza, urakoze kabisa.
Asante sana dadangu, nafikiri unasikia maoni ya wamama ambao wako wanasema hapa hivi. Vile vile tunaweza tukawaambia kama mwenyewe anajisikia hata kwamba na vingine anaweza akavisema hapa, hakuna shida yoyote ile.
Na mimi nashukuru. Nashukuru kwa vyote mama, Mungu akuongezee. Ukanyage kwa madolari, Mungu akuongezee uone vingi kushinda hivi. Akubariki upate nguvu, nyumba yako ibarikiwe. Usikuwa unagonjewa. Upate vingi ubariki na vingine, vipi tubariki ubariki na vingine. Nashukuru kwa vyote. Naona watu wanapokea, wanakuwa mkupokee na bahapokee. Tunashukuru kwa baba banatukumbuka. Mungu aongezee baraka, Mungu abalinde, abapike nguvu, akubike nguvu mama. Na nyumba yako yote ibarikiwe. Amina.
Asante.
Koko kongwa mawe si wazali, Mungu akugashanire aho washaza Rurema yongereho ebindi nakuhereze n'emisi nayo umutima uguyamane nagwohema kuseka tutabala no ibaba watugabira byohe naye kwa kundi Mungu amugashanire kusa mtuza gohe no mutima mugumana koko kongwa Rurema kugashanire mama Kongo.
Tena Jacqueline, Ana Mkamisi,
Yewe mwana, Imana iguhe umugisha.
Dunia Dorote,
Turagushimiye ku byo wadukoreye.
Honorine.
Warebye kuko turi hano mu nkambi, turi mu bantu hagoye, ariko wa mwana we wowe ukingana gutyo ukaba watuzirikanye. Imana iguhe umugisha aho uzoza ukorera. Yesu azaguma ahogerere. Turagushimiye ku byo wakoze, Imana iguhe umugisha ku byo watutekereje.
Twashukuru mama kubyo watukolera, watuhereza bino byo tugalya. Mungu akugashanire bwenene. Obyashaga Mungu ahayongere. Na Mungu akuhereze emigisha useze kalonge ebindu watuhereza twaleza kongwa bwenene.
Sawa.
SIYAJALI, nashukuru bwenene mwana witu. Mungu akugashanire. Akugashanire, akugashanire, akuhe umugisha. Hata ihiga kuzibira mbere uyamenekiyo. Mzungu anakusimire, nada anakusimire. Nyie katana na nyuma wa kuanuza na kuliwahoga. Hemu nasima wi. Emu awi Mungu ndabyoga kuwira bingi mwana.
Kongwa.
Nashukuru sana na bakira Mungu akubariki na maana ya Kristo. Nashukuru sasa kweli kabisa, nashukuru sana sana. Na furaha kisi unanifanyizia kuna yangalia bayatima na angalia na bapakazi. Nashukuru sana, Mungu akubariki na maana ya Kristo. Amen.
Tunashukuru kabisa kwa gisi unatusaidia. Mungu akubariki upate vingi, upate vingi vya kusaidia wazee na wajane na vilema. Mungu akubariki sana, tunashukuru sana. Mie jina langu Ana.
Mwenye ulitukumbuka kutusaidia wazee na wajane, tunashukuru kwako, asante sana. Na siku ingine uongeze kusaidia bangine, sio shie.
Jambo kabisa, tunashukuru kwa matendo ulitutendea kwa mchana wa leo. Ulifanya vyema kabisa, Mungu akubariki. Kwenye vilitoka vingine viongezeke vya mingi. Asante.
Nashukuru sana kabisa kwa vitu unafanya. Mungu akubariki sana na kutie nguvu na kuzidishie, na kwenye kulitoka hivi kutoke vingine vya kuzidisha.
Asante sana dada yetu SIYAJALI, natumaini baraka zenyewe ziko watolewa hapa ni za kwako, na Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia, na mimi nikuombee pia baraka kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunaendelea hivyo hivyo na mgao, tunaenda kwa Hadija Rehani, tunaenda kwa Penina Julienne, tunaenda kwa Shabani Jonathan.
Kwa jina naitwa Hadija Rehani. Dada yangu SIYAJALI, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Tumeshukuru sana, tunafurahi wasiojiweza, wajane, mayatima. Mungu akubariki mahali ulipotoa msaada.
Mungu akupe riziki kubwa, akupe baraka kubwa sana, na siku nyingine uendelee kutukumbuka, kwa sababu wewe pekee unajua hali ya hii kambi yetu, matatizo yuko mingi, hasa sisi wasiojiweza tuko na matatizo pamoja na mayatima. Kwa hiyo na wengine wenye kwa pembeni yako, bwana, wakuone kabisa kwa hii kazi umefanya, watukumbuke. Shukrani kubwa, shukrani kubwa, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Shukrani.
Kwamba mgao unaendelea, na niwaambia kwamba tumesema ya kwamba mwenyewe ajisikii kusema, hakuna shida yoyote ile, hatulazimishi mtu. Sawa? Haya.
Bo, mimi naweza sema tu shukrani tu kwa yote anafanya. Antuka anasaidia sana watu wa mingi. Kikweli tu ni shukrani tu sana, Mungu ambariki na mjalie neema, aendelee tu hivi kabisa.
Ajali, tunashukuru sana kwa msaada ulitutumia huku, tunashukuru. Hivi njaa ilikuisha tutesa sana. Najua siku ya mapokezi hayafika, lakini leo tutakula tutashiba. Tunashukuru kwa msaada ulitutumia kwenye kulitoka hii chakula na kwenye kulitoka hizi franga zenye ziliuza hii chakula, parudie zingine. Mungu akubariki sana, tunashukuru. Mungu akuzidishie kazi. Wazungu, kila mzungu akuwa anakukokota kukazi. Tunashukuru sana, Mungu akubariki na familia yako yote. Asante sana.
Kunyishinje kundangala. Yana nikizina
Yehe, SIYAJALI Adeline.
Amjali.
SIYAJALI.
Amjali.
Amjali. Amjali kabisa.
Utalinze sawa. Amjali.
Amjali.
Kutegemawe amjali murawani. Ubundi twe tukola bashali talimenyaga mazina. Mama emwe nashukuru, nashukuru bwenene. Byo wakola mama zene, nashukuru bwenene bwenene. Mungu akugashanire, akuhereze emisi yokulitumika kakazi ugari tuliokuza byo tugali.
Lupogo Slene Waboshi Aniset Shukuru Shigire Bananayo Gere.
Kongwa kongwa kongwa. Mungu akugashanire. Kwaligenda kukazi mama natahe no mutula. Mungu akugashanire. Kongwa.
Kongwa. Asante sana, asante sana ndugu watazamaji, tunaendelea na mgao wetu. Endelea kutizama kila kitu ambacho kinapitikana hapa kwenye payote ya Quartier 10. Hii ni Gasorwe Media TV.
Da kwanza ya kwanza na kusalimu mtoto wetu. Mungu akubariki kunema yenyewe natutendea twe babilema bajani bayatima. Mungu akubariki akuongezee baraka zako kwenye napita zote zikukute, nyumba yako ibarikiwe na kazi yako ibarikiwe, usisahau vile mtoto wetu.
Sana nashukuru sana. Mungu akubariki sana kwa kusaidia ndugu yetu Kilema Mbananayo Gere. Nashukuru Mungu akubariki sana familia yako yote.
Wewe ni nani majina, mbona kumwambia dada yetu?
Mimi jina yangu naitwa Bahuza Eric, niko mdogo yake ya Mbananayo Gere.
Asante kaka. Endelea kuita.
Nanje ndashimye cyane kandi ndakengurutse ku buntu wagize utu tuntu dufashishije abagendana ubumuga, turashimye rwose. Imana iguhezagire, uzokwame uronka ibyo utanga n'ibyo uheza badashoboye. Imana iguhezagire.
Tunawaita Katege Claudine, Helene Nyabade, Ruhamia Faila, Kalombe Marta, Butoi Nyampinga.
Mama twashukuru bwenene kubwenge watukengera twe banjani wabona tindakundi kwagira akazi ko tugakoleye muda natatinanga reka nikengere bano bando balisikale no muda mwino vumbi. Mungu akugashanire nakandi nakazi kawe kagenderere shibuga chatera abandi bagabasigala kongwa bwenene kongwa.
Sawa.
Mtoto wetu SIYAJALI, nashimama hapa na kushukuru kwa vyenye unafanya. Mungu akubariki kwa vyenye unatoa, uendelee kutoa kwa wenye wasiojiweza na kwenye ulitoa Mungu apaongezee. Nashukuru hivyo, amen.
Asante.
Ewa, nashukuru kabisa kwenye umetoa vingine parutie vingine. Aksanti na Mungu akubariki. Merci.
Nashukuru sana mtupa msaada, nashukuru sana mimi Kashindi Bahati, nashukuru sana.
Asante sana mama, tunashukuru, tunakusifu kabisa. Uendelee hivi na kesho ututumie na vikwembe vya kuvala.
Sasa unaona mama yangu, kama hautuvike tutavikwa na nani? Haiko mwe peke mwiko huko huko mko mnatupatia vya kukula na vya tutavala. Kabisa mfanye nguvu zote, mututumie na vitenge vya kuvala, hakuna vingine tutaweza waomba baba. Na mimi nakushukuru mama yangu, na mimi nashukuru na wenyewe biko wanatupatia havyo. Tunashukuru sana sana. Ewana, ubakie hivyo usibakie hivyo wewe peke mama yangu. Unasaidia bazehe, bajane, vilema, unabasaidia mama yangu. Nye bote mwe mnaenda na mwe mnaenda kikundi, mwe mnasaidia balemavu na bayatima na bajane na bazehe bote mwe mnatusaidia mama yangu. Hivyo vyote mie njo mwakwelekwa Carolina. Sikujua lakini mimi nashukuru mama yangu. Amena.
Mi kwanza mbea kushukuru, nitacheza kwa muziki. Nafurahi sana mtoto wangu, nafurahi kabisa.
Mama kongolezi.
Nafurahi sana mtoto wangu. Leo nakula bugari wa kushiba, maharagwe chungu tele, kila kitu chote kiko hapa. Kwanza Mungu akubariki sana mtoto wangu. Uliza bale wenye mapembeni, nasema kuko bazee benye tuliacha huko, bako nateseka tana. Sana kabisa. Sana kabisa. Mie hapo niko mzee sana. Kwenye ulienda Mungu akubarikie sana. Kila kitu kazi nyote utagusa franga kwa mingi. Na mwaka mwingine tukumbuke tena na tushangilia tena hivi hivi. Nacheza kwa mbele yako hivi unione kwenye huko.
Asante sana, asante Mwange Beatrice.
Asante, Mungu akubariki akuzidishie. Sawa, ni vya Masu Antoinette.
SIYAJALI Adeline mama, ninashukuru kwa msaada ambao ulitutumia. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie na akupatie kibali uendelee kutenda hivyo. Usitutendee si peke, endelea tu kutendea wengine. Na wenyewe ulitumia kazi baba, walitukumbuka na walitusaidia si wajane na mayatima. Mungu akubariki chochote utakapogusa mama, Mungu akubariki. Tunafurahi sana tena sana.
Kwa majina naitwa Imana Francine. We sasa sikuwa na kujua, lakini jina njo nashukuru. Sikujui kabisa, labda watakunionyesha kupicha. Dada yetu SIYAJALI, Mungu akubariki, akuongezee kabisa popote utakuna gusa, Mungu akwa napajaa. Kweli hii kitendo nafanza hapa sio kila mtu mwenye ashagaenda na bifanyaka. Kweli Mungu akuzidishie dada hiyo roho, Mungu akuongezee siku za kuishi. Asante kabisa. Amina.
Asante sana dadangu, swabu ni zako, neema ni zako, ubarikiwe sana, ubarikiwe kwa haya ambayo umeyafanya. Kwa hiyo tunaendelea na wengine.
Asante sana tupatia hivi, tunashukuru sana, Mungu ambariki.
Mungu akubariki kisi ulivitupa. Nashukuru Mungu kisi tulivipata, na Mungu akulinde.
Umjue eh? Wewe jina lako nani?
Noela Christelle.
Noela Christelle. Unamwambia nini dada yetu SIYAJALI?
Namshukuru sana, Mungu ambariki.
Asante.
Sana dada, Mungu akubariki na ongezee mfuko vilipotoka.
Asante.
Na sie tunasema asante sana na Mungu akubariki, uzidi kutukumbuka tena.
Asante.
Na mimi ni furaha shukuru, nashukuru Mungu sana na Mungu akuzidishie kwenye zilitoka. Amena.
Asante.
Tunasema asante kwa ndugu yetu aliyetoa na Mungu aweze kukuzidishia. Tunasema asante sana, upate roho ya kupana na kila kitu cha utafanya kizidi kuongezeka.
Asante sana dadangu, nasikia hiyo sababu eh?
Jambo dada Adeline, nimemwingi riziki. Nashukuru sana na Mungu akuzidishie kazi yako na kutakia siku njema kwa siku ya leo na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Adeline, shukrani kwako kabisa. Mungu akubariki, uendelee na hiyo moyo wa imani kabisa kusaidia sie hatuye tujiweza. Sawa. Mungu akubariki sana. Leo hatungi kula, lakini kwa bahati Mungu alikubariki ukatukumbuka. Asante, Mungu akuongezee sana.
Tate hapa ambaye aliyekuwa na baki wa mwisho, basi ana neno naye la kuzungumza kwenye Gasore Media TV. Ni Adeline ya
Ulifanya mzuri kabisa, uwe na ile roho ya upendo.
Nakumbuka she wazee wenye hatujiweze. Asante, kuwe na ile roho kabisa, usigeuze roho. Mungu akusaidie kabisa, utapataka vya kushinda.
Naam, ndugu mtazamaji wa Gasorwe Media TV, na sasa tumefikia ukomo wa kipindi chetu cha Faraja. Yani huu ni mwisho. Ni msaada ama faraja kutoka kwa dada yetu SIYAJALI Adeline ambaye yuko katika nchi ya Marekani, na tumemaliza mgao wetu wa siku ya leo. Tulishikamana pamoja na timu nzima ambayo ilikuwa iko hapa kwa kufanya hii kazi ya bidii, ya juhudi pasipokuwa na malipo. Basi tuwatakie watazamaji wetu kila laheri na tuwaambie kwamba tulikuwa pamoja na
Mapenzi Kisi,
pamoja na
Ndashimye Sarive.
Pia palipatikana mwenyewe ametusaidia katika haya naye
Yaisha Fitina. Dada, asante dada, ubarikiwe kabisa kwenye unatoa dada, paongezeke wengine, na Mungu akupe nguvu kabisa ya kuzidi kukumbuka watu. Miaka tunaishi mwa hii kambi, mwe peke mnaijua, na ndogo si tuko tunaenda tunapunguzwa chakula. Ipo siku watasema wanatukatia, ila kwa moyo wenu wenye mko mnafanza, wallahi Mungu akubariki sana dada. Ndio hivyo, asante sana.
Asante. Na mimi pia kwa upande wa Gasorwe Media TV kama CEO, nafurahi sana na ulichokifanya dada yangu SIYAJALI Adeline. Endelea na roho ya hivyo, na wengine wajifunze kwako, waweze kuwa na moyo kama wako, vile vile waweze kuwa na moyo mkunjufu wa kutoa na pasipo kujali kurudishiwa chochote kile. Kwa hiyo nikutakie kila laheri wewe mtazamaji ambaye uko atutizama, basi nikwambie shukrani za dhati zikuendee sana dada yetu, na wale wote ambao wameshawahi kutoa, kina Julienne, kina Revera, na wale ambao hatufanyiki kukumbuka majina lakini walifanyikiwaga kutoa misaada kupitia GMTV au kupitia wengine, basi tuwaambie shukrani sana tena hongera, na mweke juhudi, mjikaze na muendelee kufanya kazi kama hizi. Sisi Gasorwe Media TV tuko hapo kwa ajili ya kufikisha kile mlichotupatia. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awabariki kwenye mtakuwa mnatoa kila mara, basi pazidi kuongezeka. Na hivyo nyuma ya kamera ulikuwa na ndugu yangu Omarion Breeze, na hapa kwenye mic ulikuwa na mimi Diadadi. Tuambatane katika kipindi kijacho cha Faraja ama kingine kupitia Gasorwe Media TV. Kwa hiyo nikutakie kila laheri. Bye bye, ciao.